Équipes.
Kama alivyosema mechi itakuwa ngumu, na ilikuwa ngumu sababu pande zote mbili zilijiandaa. Azam ina timu nzuri na wamecheza vizuri. Magoli ambao Azam walikuwa vizuri kwenye mipira ya kufa, na ndio magoli mawili ambao Azam walikuja akapata. Lakini kwa upande wa Yanga pia hawakuwa na ule muunganiko wa kucheza kwa pamoja. Wametengeneza nafasi za kupata magoli ambao wameshindwa kutumia zile nafasi. So ina maana wangetumia zile nafasi mechi isingekuwa ngumu, sababu wangekuwa tayari wamepata magoli, wale wangefunguka, wangecheza vizuri. Lakini kutokutumia hiyo nafasi na ndio ilifanya mechi inakuwa ngumu kwa design hiyo. Lakini ni mpira huwa inatokea kushinda na kufungwa, ni matokeo ya mpira. Ni timu nzima ndio imesababisha, sababu marking yao haikuwa vizuri timu nzima. Ina maana marking ingekuwa vizuri, hata zile mipira za kufa ambazo walifungwa wasingefungwa. Pia Dickson Job kacheza nafasi ambayo sio nafasi yake, sababu Juma alikuwa na tatizo anauma malaria, ikabidi Dickson acheze nafasi ya Juma. Kibwana naye pia hata kwenye timu ya taifa mliona jinsi alivyo tatizo ambalo alikuwa nayo. So hakuwa na mchezaji mwingine ambaye anaweza akamchezesha. Mwamnyeto ni captain hata na kwenye timu ya taifa, na huwa mnamuona.
Et même s'il a fait des fautes, c'est le football, hein.
So na hata kama alikosea, sababu jana aliongea kama mechi itakuwa ngumu kutokana na jinsi yeye mwenyewe, sawa, kutokana na jinsi yeye mwenyewe aliwaona Azam kipindi kile alikuwa anaenda kuangalia mechi yao.
Tout le monde fait des fautes.
So alikuwa tayari anawajua Azam kama wana timu nzuri na mechi itakuwa ngumu, na ndio maana jana akasema mechi itakuwa ngumu.
Tous les joueurs de Yanga.
Ni familia moja, wote ni wachezaji, muda mwingine wanahamasishana, fanya hivyo, tufanye hivyo, ili sababu lengo lao wote ni moja na nia yao ni moja, kusaidia timu.
Formule, le bon cocktail. Ne vous inquiétez pas pour cela.
Muunganiko utapatikana baada ya kucheza mechi nyingi kwa pamoja. Utakapoenda wanacheza mechi nyingi kwa pamoja, wanaenda wanazoeana. Na pia Azizi hajacheza kama winga. Azizi alicheza half winga. Yeye na Morrison alicheza kwenye eneo moja na Morrison kacheza kwenye eneo moja, Faisal akastaki kama namba 10.
Half space, il a joué au half space.
Yote hiyo sababu alivyokuwa anatokea huko pembeni, sababu Morrison nani Morocco alikuwa kwenye mazoezi na alifanya vizuri, lakini bahati mbaya tu jana akaumia, na ndio maana ilisababisha yote hiyo. Ila kadri siku zitakavyoenda wataenda wanazoeana, timu itaenda nafanya vizuri na wataenda wanajuana, na hawezi kusema huyu atacheza sehemu fulani, huyu anacheza sehemu fulani, itategemea na jinsi watanani. So subirini, mambo mazuri yatakuja.